Rimaz Ahmed, mkurugenzi wa biashara katika kampuni ya Abna Sayid Alobeid, moja ya makampuni makubwa ya kilimo nchini Sudan ambayo inauza bidhaa zake nje ya nchi, walishangazwa sana na uamuzi wa ghafla wa Wizara ya Biashara kupiga marufuku kuuza nje karanga ambazo zimetoka mashambani. Serikali inasema inaitaka Sudan kuwa inazishughulikia karanga hizo ndani ya nchi na kujipatia fedha zaidi, lakini wafanyabiashara wanasema hawana muda wa kuzitayarisha.
احنا كشركة مصدرة تفاجأنا جدا بالقرار، لأنه ما كان في إشعار مسبق قبل فترة مثلا مناسبة على أساس نستعد إنه ممكن فجأة يحصل.
Sisi kama kampuni ya kuuza nje bidhaa tulishangazwa sana na uamuzi huo kwa sababu kulikuwa hakuna taarifa za awali tulizopewa kwa muda mwafaka ili kujitayarisha. Kuna kandarasi nyingi ambazo zilikuwa zimeshapitishwa na sisi tulipaswa kuwapatia bidhaa na hivyo ndivyo.
كان في كمية من العقود حقتنا سارية والمفروض نجهز بضاعة إلى آخره، فكان يعني قرار صادم بالنسبة لنا ومفاجئ جدا.
Uamuzi huu kwetu sisi umetushutua na kutushangaza sana.
Wateja wawili wakubwa wa karanga za Sudan ni China na Indonesia. Marufuku ya kuuza nje imewashtua wengi katika taifa hilo la Afrika ambalo kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ni mzalishaji wa tano kwa ukubwa wa karanga, ikiwa ni asilimia 14 ya uzalishaji kote duniani. Karanga ambazo zina protini nyingi na pia huitwa njugu zinatoa ajira nyingi vijijini na mapato ya kigeni ambayo yanahitajika sana nchini humo. Kabla ya marufuku ya biashara hiyo, karanga zilikuwa ni mwigizaji wa tano wa fedha za kigeni nchini Sudan baada ya dhahabu, ufuta, mafuta na mifugo. Uamuzi umekuja wakati nchi hiyo inapitia kipindi kigumu sana cha kiuchumi.
في سنة موسم 2018 2019 صدرنا ما يقارب 300 ألف طن، متوسط سعر الطن 700 دولار اللي هو دي تقريبا 210 مليون دولار.
Wakati wa msimu wa mwaka 2018-2019 tuliuza karibu tani 300,000 na bei ya wastani kwa tani moja ilikuwa dola 700, ambayo kwa wastani tulipata dola milioni 210.
في موسم 19 20 صدرنا ما يقارب 480 ألف طن.
Wakati wa msimu wa 2019-2020 tuliuza takriban tani 480,000.
Kwa Sudan, karanga ni bidhaa muhimu kama zilivyo bidhaa nyingine ambazo huuzwa nje ya nchi kama vile ubani wa Kiarabu.
زارع فول سوداني مساحته هي
Nilipanda eka 12.6 za karanga na kulikuwa na wafanyakazi 35 katika shamba hilo.
الفدان هي تحصد معنا
Eka moja ilizalisha magunia 15 mpaka 20 ya karanga.
فدان 15 30.
Wakosoaji wa marufuku hii ya karanga ambazo hazijasindikwa wamehoji kwa nini uamuzi huu umekuwa wa ghafla na kupendekeza huenda ilikuwa ni utashi binafsi wa waziri wa biashara. Lakini waziri amesisitiza kuwa uamuzi wake uko ndani ya muundo wa sera ya serikali. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.